Mzee Chacha,
Ndio mzee Zaka.
sasa unaniambia tumekaribia kufika.
Haya, hata tumefika.
Kwa hivyo hiyo ngari tumeiachilia hapo, nimeachia ni sawa. Hakuna mtu anaweza chukua.
Iko safe, iko safe, iko safe.
Si ni kwa geti tu?
Eh, hakuna mtu anaweza chukua hiyo.
Eh, sawa. Nisiingie kwa mbo mwenyewe na mimi sijui. Unaniambia mzee anaitwa aje huyu hapa?
Mzee anaitwa Juma.
Mzee Juma?
Eh,
Na hiyo jina ni kama ni familia. Kwangu.
hata tumefika, tumefika.
Kwake ni hapa.
Kwake ni hapa.
So mnajuana?
Tunajuana, ni rafiki yangu.
Oh.
Eh, hakuna shida.
Hivyo hakutakuwa na shida. Oh. Ma tukuta ashalala.
Hapana, ni mapema.
Oh.
Huku tunalalanga saa 5.
What? Mzee amelala huyu.
Na vile ni mapema. Hodi,
Karibu, karibu, karibu.
Mzee Juma.
Mzee Chacha.
Habari ya siku.
Mzuri.
Hapa niko na mgeni anaitwa Mzee Zaka.
Namuona. Mzee Zaka.
Eh, Mzee Zaka kwao ni Matinyani na alikuwa anaenda safari Kitui, ni mwanabiashara na amepitia kwangu na niomba mahali pa kulala.
Eh. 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 Mm. Eh.
Si unaona tu kumekuwa usiku na vile Kitui ni mbali.
Eh, kumekuwa usiku. Ni mbali sana na hiyo.
Sasa si unajua kwangu watoto ni wengi, hakuna nafasi.
Eh, ni wengi sana hata wanalala kwa jirani najua.
Sasa nikaona acha nimlete hapa kwako nimuombee nafasi alale huku.
Eh. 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 Mm.
Kesho asubuhi ataamka aende kwa biashara zake.
Mm. Eh, karibu niko na nafasi tunaweza lala naye.
Ah, shukurani.
Eh.
Nasema ni asante. Mzee Chacha, asante. Umenisaidia.
Sawa Mzee Juma, sasa nitawaacha nikimbia hapo nyumbani nikaangalia watoto wangu.
Eh. Eh. Eh.
Sawa.
Sawa.
Eh, mimi ndio security huko.
Eh, mzee atakuwa sawa.
Sawa, tutaonana kesho.
Eh,
Sawa, nimeshukuru.
Nitakuja asubuhi niwajulie hali.
Eh.
Na ukikataa kunikuta, juu nitaamuka saa 10. Jua nimeenda salama.
Tutaonana tu, tutaonana siku moja tu.
Tutaonana. Nimeshukuru.
Sawa.
Unajua huku kuna kuanga na wezi sana.
We! Sema kuchoka.
Unajua umechoka sana.
We!
Sasa mzee Zaka.
Ndo huyo.
Sasa wewe kazi yako unafanyanga nini?
Ah, mimi ni mzee wa biashara.
Eh.
Sasa nilisafiri jana.
Eh.
Sasa mke wangu akaniambia enda kesho.
Mm. Kesho.
Mimi nikamwambia bidhaa zinauzwa kesho, wacha niende, nitajua mahali usiku ikifika mahali nitakuwa nitalala na niamuke niende asubuhi juu ikianza hivi napaa kuwa saa 10 hapo.
Eh.
Sasa kutoka Matinyani mpaka Kitui unajua ni mbali.
Eh. Ni mbali sana.
Hapa ni kwako.
Hapa ni kwangu.
So nisiongope.
Siongope chochote.
Ah, sawa. Sasa mimi tukilala nitaamuka saa 10.
Eh. Saa 10.
Hapa asubuhi asubuhi.
Huwezi ngoja ukunywe chai ndio uende.
Unajua sasa nikigojea ndio nitakuwa nimekunywa, lakini biashara yangu itaharibika.
Sawa sawa, nakuelewa.
Eh.
Biashara inatakanga mapema.
Eh.
Ah, sawa.
Mm.
Si tunaweza lala.
Sawa, tunaweza lala.
Lakini niko na wasiwasi.
Wewe.
Lakini tulale.
Kwani mzee uombi? Unajua, acha nishukuru. Hii safari imekuwa ngumu juu bibi yangu kuna neno aliniambia. Wacha niombe tu, tutulie tuombe.
Nini hiyo? Ah, tuombe.
Mungu ni asante kwa wema wako. Umekuwa pamoja na mimi nilipotoka nyumbani. Mungu, na nimepata rafiki wangu Juma. Mungu tulinde, na nikiamka nikiwa salama, sifa na utukufu zitakurudia. Niepushe na ile ndoto Mwenyezi Mungu bibi yangu aliota, Mungu uishie milele. Na nikiona tamati ya hii usiku Mungu, sifa na utukufu zitakurudia. Na tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Safiri. Masaa hapa inanionyesha kisongo. Mungu ni asante, nilinde nitakapoenda kutoka na kuendelea na safari yangu. Linda huyu mzee Mungu ishie milele na wacha ukambariki.